Hapa naweka zangu maji kwa ajili ya hayo mayai. Mayai yetu haya hapa. Kwa hiyo naenda kuyaweka kwenye maji, alafu tutawasha jiko. Okay. Katika kitu ambacho mimi napenda sana kupika. Na mimi sio mpenzi wa maviungo mengi, napendaga ile kama nikipika majani ya maboga basi usikie ile ladha ya majani ya maboga. Kama nikipika maharage basi usikie ile ladha ya maharage. Kwa hiyo yani hapa tunasubiri mayai yetu yaive. Kipindi tunasubiri tunakatakata nyanya, vitunguu, tunasaga carrot ili tusipoteze muda sana. Hapa tuna nyanya, tuna carrot, tuna kitunguu. Umeona eh? Tutakwenda kutumia hivi vitu. Pia tuna hoho. Wengine wanaitaga pilipili hoho. Kwa hiyo tuna vitu kama hivi. Pia tuna ndimu. Ndimu nitaenda kuweka kwenye nyama huku. Kwa hiyo tuanze kukata vitunguu nini. Mimi bwana, mapenzi yangu mengi ni kwenye kupika. Nikipika huwa najisikia hai. Yaani nikiwa jikoni kuna namna huwa najisikia proud kwamba okay, Rozi sasa niko jikoni. Yaani jikoni ndo sehemu yangu ya kuonyesha mapenzi, ya kuonyesha furaha, ya kuonyesha amani. Mimi nikiwa na hasira siingii jikoni. Nikiwa na stress siingii jikoni, kwa sababu najijua nikiingia jikoni nakuwa na makasiriko. Kwa hiyo sitofanya vizuri. Kwa mimi mapenzi yangu mengi ni jiko. Kwa hiyo hapa tunaenda tunakatakata hizi nyanya chap chap. Hii mboga ni mboga yangu pendwa. Wanaokujaga kwangu wananijua. Yaani hii ndo mboga ambayo nikilala nikiamka huwa nasema sasa, jamani, nimemiss kula majani ya maboga. Majani ya maboga ndo napikaga hivi. Napikaga hivi mie. Ehe. Hapa tayari nishakata nyanya zangu, naandaa na kitunguu. Kitunguu sasa hiki kidude nimekiondoa, mwenzio nafanyaga hivi ili nisilie. Huyu aliyenigia imani hiyo Mungu anamuona. Tunapiga mbaa. Nilie hapa mtacheka. Nilie. Lakini imani inaponya jamani. Nikiekaga hivi silii. Sasa nikitoa michozi gwada gwada hapa. Kama naambiwa action lia sasa. Wewe unataka mimi nilie hapa we? Hamna kulia leo hapa. Hivyo hivyo. Nani mwingine ana imani kama yangu jamani? Au nimedanganywa? Mniambie kabisa kwamba uongo huo unalia. Mzee niliambiwa ukikaa hivi kitunguu hata kiwe kikali vipi haulii. Basi imani inaponya. Na mimi nimeponyeka. Naenda hivyo hivyo.
Unaona hichi kitunguu hakinitakii mema. Kinataka nilie, silii leo. Tunaenda bampa tu bampa. Sema bampa tu bampa. Haya. Mayai yangu yanazidi kuchemka kule. Haya, vitunguu vyangu hivi hapa. Haya, tunafuata hii carrot. Carrot tunasaga. Carrot hii tunaisaga. Si umeona sijalia. Kwa hiyo anasemaga imani inaponya. Kwa hiyo aliyenifundishaga kufanya hivi sio muongo. Sio muongo kabisa. Kwa hiyo mimi sasa hivi nasaga carrot kwa ajili ya hii mboga ya majani. Carrot. Unasemaga ukiweka nyingi sio watu ambao unatakiwa uone mbali, ni kweli? Basi leo tupige mikaroti ili tuone mbali. Naweza hata tukaona hata kesho. Ngoja nijitahidi. Kazi kazi. Baada ya hapa umeona nakatakata hii kwa sababu yani nataka nimesaga kwanza sehemu hii. Hii nataka ibadilishe rangi, yani chakula kiwe na rangi nzuri. Alafu ndo nakatakata vipande vingine vya kawaida. Hii inakuwa kama maua. Mboga inakuwa ina rangi nzuri, pia ina maua maua. Sijui mnaelewa. Mboga ya maua maua. Na mimi nina sheria moja. Yaani chakula hakitakiwi kuungua. Yaani iwe isiwe. Chakula hakitakiwi kuungua. Yaani kikishaungua iko sio chakula tena. Na naweza hata nikakimbia jiko chakula kikiungua tu. Hii nitaweka hii hoho, lakini sitaweka kubwa sana, ni kidogo tu. Na nachanganya humu. Karoti tamu. Sasa hapa kwenye hatua zangu nimemaliza, imebaki vitu kidogo tu. Baki vitu kidogo, tusubirie kidogo mayai yetu yaive. Yakishaiva tupike.
Twende jikoni. Twende jikoni.